Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hapa ni Yoven TV. Unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na kama nilivyoripoti hapo awali kuhusiana na mshambuliaji Clement Mzize kusalia ndani Young Africans, basi hatimaye leo hii Yanga wameweza kuthibitisha kuwa Clement Mzize ataendelea kubakia ndani ya Young Africans. Hii ni baada tu ya Mzize mwenyewe kukubaliana na ofa mpya Young Africans, na itafanya kuwa mchezaji ambaye atakuwa akilipwa pesa ndefu sana katika ligi yetu hii ya Tanzania bara. Kulikuwa na tetesi nyingi sana kwa Clement Mzize kuelekea sehemu mbalimbali za dunia, ikiwemo huko Ulaya kunako klabu ya Olympique Lyon, na hata pia huko Uarabuni, huko Qatar kunako klabu ya Al Salah, na huko Tunisia kwenye klabu ya Sportif de Tunis ya huko Tunisia ama Esperance Tunis ya huko Tunisia. Basi kutokana na majadiliano ambapo Young Africans wameyafanya na Clement Mzize yeye mwenyewe, hatimaye mwafaka umeweza kufikiwa kwa Young Africans kuweza kumuongezea tena mkataba Clement Mzize, na hivyo basi Clement Mzize rasmi atasalia ndani ya Young Africans kuendelea kukipiga kwa misimu mitatu ijayo, ambapo kwa sasa atakuwa na mkataba wa miaka mitatu kuendelea kukipiga hadi 2028 ndani ya Young Africans. Na kama kutatokea na ofa nyingine yoyote, basi Young Africans wanaweza wakapiga pesa ndefu kweli kwa Clement Mzize, kwani mshahara wake wa sasa hivi ni mshahara mkubwa mno na mshahara mzuri, ambapo ni takriban zaidi ya milioni 40 pamoja na bonus mbalimbali ambazo Young Africans wamemwekea kwenye mkataba wake. Na kama motisha ama kitu cha kumtia moyo na kumshawishi, Young Africans pia wamempa gari pamoja na nyumba, ambapo Clement Mzize atasalia ndani ya Young Africans kukipiga na kucheza kwa misimu mitatu ijayo. Ikumbukwe kulikuwa na sintofahamu kuhusiana na ofa ambazo zilikuwa zikitua ndani ya Young Africans, na pia ofa ambazo zilikuwa zikitoka kwa upande wa msimamizi wake ambaye ni Razak Yasmin Razak, huyu ambaye ni msimamizi wa Clement Mzize. Kwa hiyo kulikuwa na mkanganyiko ambapo ofa mbalimbali zilikuwa zikipishana kutoka Zamalek, Al Masry, Esperance Tunis, huko Qatar na hata Ulaya. Lakini shida ilikuwa ni moja tu, kukamilika kwa dili ilikuwa ni ngumu, kwani kwa mfano club kama Zamalek walishafikia mpaka makubaliano na Young Africans. Tatizo tu lilikuja kwa upande wa msimamizi, ambapo maslahi yalianza kuonekana yakianza kuongezeka kwa upande mmoja, hususan kwa upande wa mchezaji, ambapo pesa ilikuwa ikizidishwa na hivyo dili hizo zikawa zinakufa kwa namna hiyo. Kwa hiyo Young Africans hatimaye wakafanya jitihada kubwa ambazo zimezaa matunda, na sasa hivi ataendelea kusalia ndani ya Yanga na atakipiga ndani ya Young Africans kama ilivyo ada na kama nilivyoripoti hapo awali. Kwa hiyo hivi sasa Young Africans wapo kwenye hatua mbalimbali za kufanya pre-season na maandalizi ya msimu ujao, ambapo hivi karibuni Young Africans watafanya tamasha lao kubwa kabisa na adhimu ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania pamoja na Afrika Mashariki, ambapo ni tamasha kubwa na huwa linafana kwelikweli la Yanga Day ambalo litafanyika tarehe 12 ya mwezi wa 9. Na hivyo Young Africans katika siku hiyo watapata mchezo wa kirafiki ambapo timu itakayokuwa imealikwa watacheza na Young Africans na kuhitimisha siku hiyo ama kilele cha siku ya wananchi. Na kwa upande mwingine ni kwamba Young Africans inajiandaa na michuano ya ligi, michuano pia ya CAF Champions League. Ila la mapema zaidi ni ngao ya jamii ambayo Young Africans watakipiga na Simba Sports Club, na hiyo huashiria ufunguzi wa pazia la ligi kuu Tanzania bara. Na hivyo basi kwa mujibu wa Young Africans ni kwamba maandalizi bado yanaendelea hapa hapa Avic Town na huko KMC Complex.
ambapo Young Africans wanafanya pre-season yao kimya kimya na wanafanya maandalizi ya msimu mpya ujao wa 2022 2023 wa 2025 wa 2026. Kwa hiyo Young Africans wako katika maandalizi makubwa. Na kwa upande wa michezo ambao wamecheza mpaka hivi sasa ni kwamba Young Africans wamecheza michezo miwili ya kirafiki na yote wameweza kufanikiwa kupata ushindi. Mchezo wa kwanza ni mchezo ambao waliucheza huko Rwanda dhidi ya Rayon Sport na kuibuka na ushindi wa goli 3-1, ambapo Young Africans waliweza kushinda goli hizo tatu, goli za Andy Boyer, Pacome Zouzoua pamoja na Mwamnyeto. Na katika mchezo wa pili ni Young Africans waliweza kucheza na timu ya Fountain Gate ambao wapo ligi kuu ya NBC Premier League, na msimu ujao watakiwasha pia na Young Africans, ambapo Young Africans waliweza kupata ushindi wa goli 2-1. Mchezo huu ulichezwa KMC Complex kama mchezo wa majaribio ama ya kujiandaa na msimu unaokuja wa michuano ya nje na hata michuano yetu ya ndani ya NBC, Ngao ya Jamii pamoja na CRDB Federation Cup, na hivyo basi Young Africans wakaweza kuibuka na ushindi huo. Basi usisahau kusubscribe channel hii ili uwe karibu na ulimwengu wa soka, uwe karibu na ulimwengu wa michezo. Hii ni Yoven TV. Hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu hili la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa muhimu kuhusiana na soka letu hapa hapa kupitia Yoven TV. Asante.